Tuimbe kwa shangwe na furaha, Bwana ametufanya makuu. Ametenda mambo ya ajabu, aliye gizani hatajua. Bwana ametufanya makuu. Tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha, Bwana ametufanya makuu. Tuingie kwake Muumba wetu, tuingie kwake kwa shukrani. Bwana ametufanya makuu. Tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha, Bwana ametufanya makuu. Sifa na heshima kwake Mungu mwenye utukufu wa ajabu. Bwana ametufanya makuu. Tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha, Bwana ametufanya makuu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Leo ni Jumapili ya sita ya mwaka cha. Tasikia masomo yote yanayohusu Kristo ako kwa mkutano mkubwa. Anawaambia heri nyinyi mmebarikiwa, heri, heri ziko karibu tisa, na ole wenu mkiwa tajiri, ole wenu mkiwa, ole wenu. Watu walifurahia kusikia hayo maneno, wengine walihuzunika. Vile tutasikia anatuelezea leo. Sisi wote ni wakosefu, tumuombe atusamehe dhambi zetu ili tupate kujitayarisha na kufanya mambo sadaka hii takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwa nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Utuhurumie,
E Bwana, e Bwana, e Bwana.
Tuhurumie,
E Bwana,
e Bwana, e Bwana.
Bwana utuhurumie.
Utuhurumie,
E Kristo, e Kristo, e Kristo.
Tuhurumie,
E Kristo, e Kristo, e Kristo. Kristo utuhurumie.
Utuhurumie,
E Bwana, e Bwana,
e Bwana, tuhurumie,
E Bwana, e Bwana,
e Bwana. Bwana utuhurumie. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza na kushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, amani kote duniani kwa wenye Pekee mwana wa Baba, utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Ewe Yesu mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, ewe mwenye kuziondoa dhambi zetu tuhurumie. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Ewe mwenye kuziondoa za dunia dhambi za watu, ewe mwenye rehema nyingi, upokee maombi yetu. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Uketie kuume kwake Mungu Baba, tuhurumie, kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Peke yako ni wewe Bwana, peke yako Bwana mkuu, peke yako ni mkombozi, peke yako Yesu Kristo. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Naye Roho Mtakatifu katika utukufu wake, Mungu mmoja anayeishi na kutawala milele yote. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema.
Tuombe. Ee Mungu usemaye kuwa unakaa ndani ya mioyo ya walio wema na wanyofu, utujalie ili kwa neema yako tupate kuwa makao yako yanayokupendeza. Tunaomba hayo kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amen. Nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke injili duniani kote, duniani kote, duniani kote. Watoto nao wanaingoja,
Duniani kote,
wazee nao wanaingoja, duniani kote. Nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke injili duniani kote, duniani kote, duniani kote. Wakristo nao wanaingoja,
duniani kote,
makasisi nao wanaingoja, kote.
duniani
Nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke injili duniani kote, duniani kote.
Somo la kwanza. Ole wake mtu anayemwamini mwanadamu, heri mtu anayemwamini Bwana. Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Bwana asema hivi: ole wake mtu anayemtegemea mwanadamu, aliyemfanya mtu kuwa tegemeo lake, na moyo wake umemwacha Bwana. Atakuwa kama kichaka mbugani, hataona heri hata kidogo. Atakaa mahali pa joto jangwani, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Heri mtu amtegemeaye Bwana, aliyeweka matumaini yake katika Bwana. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake penye mto, wala haogopi wakati wa hali unapofika. Nayo majani yake yanazidi kuwa mabichi, wala hauhangaiki katika mwaka wa wokovu, wala hauachi kuzaa matunda. Neno la Bwana.
Zaburi. Kiitikio: Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini. Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake.
Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake.
Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri mtu yule asiyefuata shauri la waovu, asiyesimama katika njia ya wakosefu, wala kukaa katika baraza la wenye mzaha, bali furaha yake ni katika sheria ya Bwana, na kuitafakari sheria yake mchana na usiku. Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Naye ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda kwa wakati wake, wala jani lake halina nyuki. Kila afanyalo linafanikiwa. Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Sivyo walivyo waovu, wao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
Oh, maana Bwana anatunza njia ya waadilifu, lakini kwa njia ya waovu itapotea. Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake.
Somo la pili. Kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni ya bure. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, Kristo akihubiriwa ya kuwa amefufuka kutoka wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna ufufuko wa wafu? Maana kama wafu hawakufufuliwa, hata Kristo hakufufuliwa. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni ya bure, na mnakaa bado katika dhambi zenu. Hapo hata wale waliofariki katika Kristo wamepotea. Tukimtumaini Kristo katika maisha haya tu, sisi ni maskini kupita watu wote. Lakini Kristo amefufuka katika wafu kama malimbuko ya wenye kulala. Neno la Bwana. Shangilio la Injili.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya,
Haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Utukufu kwako e Bwana. Wakati ule Yesu alishuka pamoja na mitume 12, akasimama mahali tambalale pamoja na wafuasi wake wengi na umati mkubwa wa watu waliotoka Yudea yote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni. Walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Akainua macho yake akawatazama wafuasi wake akisema, heri nyinyi mlio maskini, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wenu. Heri nyinyi mlio na njaa sasa, kwa maana mtashibishwa. Heri nyinyi mliayo machozi sasa, kwa maana mtacheka. Heri nyinyi ikiwa watu wamewachukia na kuwatenga na kuwatukana na kutupa nje jina lenu kama neno mbaya kwa ajili ya Mwana wa Mtu. Furahini siku ile ya kupiga vigelegele Tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Ndivyo baba zao walivyowatenda manabii. Lakini ole wenu nyinyi matajiri, kwa maana mmekwisha kupata faraja yenu. Ole wenu nyinyi mshibao sasa, kwa maana mtaona njaa. Ole wenu nyinyi mchekao sasa, kwa maana mtasikitika na kulia machozi. Ole wenu ikiwa watu wote wanawasifu. Ndivyo baba zao walivyowatendea manabii wa uongo. Ndugu zangu, hilo ndilo neno la Kristo. Sifa kwako Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mahubiri yangu itakuwa kwa Kiingereza kwa sababu ya watoto, hata sijui kama waelewa kitu kinaendelea dunia hii. Did you understand the gospel? Did you understand the gospel?
Language?
Hmm? Poa. Did you understand the gospel?
Define and define. Define understand.
Poa. Okay. Okay, today I'm going to use the English just to explain what we have heard from all the readings. Today is the sixth Sunday of Year C. Our theme, blessed is the one who trusts in the Lord. Today, we celebrate the sixth Sunday of the liturgical year. All of the readings in today's liturgy reminds us about the blessedness and the beatitude, which Jesus promises those who trust in God with simplicity and humility. An important reality to note as we meditate on the Word of God today, the fact that suffering is not a pleasant thing. Under normal circumstances, you and I, my brothers and sisters, wish to live happily always. We want a good life. Good health is preferred to sickness. Joy is more acceptable than sorrow. Success is more interesting than failure. Riches are more cherished than poverty. There is nothing wrong in this blessedness life wishes list. It may become problematic when these wishes become ends in themselves. When we look at the teaching of Jesus today, the yardstick which he gives us as a measure of being blessed are the things under normal circumstances. We do not quickly wish to identify ourselves with poverty, with hunger, with weeping, with hatred, with insults, and so on and so forth. By all human standards, we even easily identify these negative aspects of life as a curse or a misfortune. To be blessed is to be happy. When we are confronted by the fact that one can be happy within some negative aspects of life, then we are compelled to ask ourselves some few questions. How can one be happy while he or she is poor? How can one be happy when he or she is hungry? How can one be weeping and still be happy? This must be some more in the Beatitudes as taught by Jesus than what we understand in the ordinary human language. Lucky enough, Jesus himself never left the Sermon on the Mountain unexplained. He assured us that while the pursuit of the world's pleasure may disappoint us, if we persevere and trust in God, there will be an ultimate, true, and endless joy in God's presence. My dear brothers and sisters, the truth is that even in our ordinary life, the road to real and genuine happiness is not always joyful. The best way in life is not always an easy way. The Bible is full of examples which teaches us that those who are truly blessed never find it quickly and easy. Abraham, our father in faith, had to go through the pains of childlessness before his two sons, Ishmael and Isaac, were born. Moses, who led the Israelites from Egypt to the promised land, had to flee from the sight of Pharaoh. Joseph was imprisoned for a crime he never committed. But while in prison, he turned to be a prominent dreamer or interpreter. Our mother Mary was told by Simeon that in spite of her being called the most blessed of all women or human beings, a sword would pierce her heart. Jesus called Peter Satan, but then he appointed him to be the rock on which the church was to be built. In today's readings, therefore, teach us that true happiness lies in the awareness that we are all children of the loving Heavenly Father, and we will be happy only when we share our blessings with those in need and when we lift them up. Thus, the word of God today invites us, me and you, to be on the side of the poor. In the first reading, Prophet Jeremiah reminds us about the danger of trusting solely in our abilities and strength. In the second reading, St. Paul makes the same point as Jeremiah. He tells us that our hope should not be totally placed in this world, nor in our effort alone, but on Christ, who through his resurrection strengthened our hope and eternity. In other words, St. Paul teaches us today that life does not end here. There is something beyond this world, and only our hope is in the resurrected Christ will take us there. So, my dear brothers and sisters, this gospel is one of the masterpiece texts found in the Bible, the Sermon on the Mountain. It is a text which a message of blessing and those who are ready to do God's will in simplicity and humility. What do we take home with us for further reflection this coming week? Today, therefore, my brothers and sisters, as we wish to encounter Christ, let us find him among the poor, the angry, those who weep, and those who are being persecuted for the sake of the gospel. May we put our trust in the crucified and risen Christ, the Savior and the hope of the world, as we strive to gain the blessing which have been promised to us by our Lord Jesus Christ himself. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. We say our creed. Nasadiki.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Na vitu vyote vilivyoonekana. Nasadiki kwa Mungu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa na kwa
Mmoja Yesu Mwana pekee, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, ambaye
neno kwa mwanga, Mungu mmoja, Mungu mmoja, aliyezaliwa na ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akashuka pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
kwake yeye Bikira Maria Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana huleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana,
Na sadiki kwa Roho Mtakatifu analeta uzima aliyenena kwa kinywa cha manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa ondoleo ya dhambi, na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tuelekeze sala zetu kwa Mungu Baba Mwenyezi ambaye anataka watu wote waokoke na wafike kwake mbinguni. For the Church, that the power of Christ's resurrection may give us vision and perspective for lives and the courage to live for God each day. We pray to the Lord. Lord, For government leaders, that God will give them wisdom in addressing the issues that challenge society and inspire them to work for the common good.
Lord, hear our prayer.
We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For immigrants who live in fear, that God will lead them to places of safety and that they will know love, accept, and welcome from the Christian community. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the mission of the Archdiocese of Oklahoma City and the success of the annual Catholic Appeal, may the generosity of all who have responded inspire continued support and deepen our commitment to serve God's people. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For our beloved dead, that in this mercy God will receive their souls into heaven and grant them favor and the gift of eternal glory. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
We pray for all the children in the world, for the youth too. We ask you, God, to help our guardians, our parents, and leaders to guide us in your holy will. We pray for our safety, our talents, and knowledge. May everything we do lead us to your kingdom. Lord, hear us.
Lord, hear our prayer.
For unity among the Church, wisdom for its leaders, and strength to fulfill its mission of spreading your love and truth, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Lord, ease those with pain and restore their body to health. We also pray for their spirit, that they may find comfort and encouragement in your promises. Surround them with loving support and grant wisdom to their caregivers. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For parents who are the first and foremost educators of their children, that the Lord's wisdom and strength will continue to inspire them in their responsibilities. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For all families, especially all of us gathered here, that we will continue to To be renewed by the joy and loving mercy of our God. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the Church and those who serve the Church and for all people who preach and practice the gospel of Christ, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For gracious and loving God, we thank you for the gift of our priests. Through them, we experience your presence in the sacraments. Help our priests to be strong in their vocation. Oh, wait, that was a long time ago. We will pray to the Lord.
Lord, hear our prayer. Thank you. All our prayers and the petition, we put them together in the hands of Mary, our Mother. We ask her to continue to intercede for us to his Son Jesus as we say, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, usikilize sala nyonge za kanisa lako, wewe uliye chanzo halisi cha utakatifu, ili tunachokuomba kwa dhati tufanikiwe kukipata kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sadaka.
Mungu Baba, pokea sadaka yetu leo, twakutolea kwa jina la Mwanao. Ya Abeli na Ibrahimu ilikupendeza, yetu Baba ipendeze, uipokee, ipokee sadaka yetu la kukupendeza, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Njoni wote tutoe sadaka yetu leo, Bwana utukufu wake Mwenyezi. Mkate huu na divai ndivyo mwili wake, kwa heshima kuu sadaka tumtolee. Sadaka yetu la kukupendeza, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, la Baba na Roho Mtakatifu. E Mwenyezi, tupokee tuwe mali yako, twakusihi kwa heshima utupokee. Tunakutolea nguvu, kazi na mavuno, kwa huruma yako dhambi tuondolee. Sadaka yetu la kukupendeza, la Baba na Roho Mtakatifu, la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo Mungu Baba asifiwe, na Mwanaye ndiye aliyetukomboa. Roho Mtakatifu ndiye wetu mfariji, Tatu Mtakatifu Mungu mmoja twakiri. Sadaka yetu la kukupendeza, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lake na kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu. Tuombe. E Bwana, tunakuomba ili matoleo ya sadaka hii yatutakase na kutufanya wapya tena, kwa wale wanayotimiza mapenzi yako wawe sadaka ya kutupa thawabu ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo, tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuletea wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa ajili yake aliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na mama Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kutupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamizwe mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja:
Mtakatifu Bwana mtakatifu,
Bwana mtakatifu,
mtakatifu Bwana mtakatifu,
Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu,
Hosana, Hosana juu mbinguni.
Bwana mtakatifu,
Hosana, Hosana juu mbinguni.
Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu,
Barikiwa yeye anayekuja.
Bwana mtakatifu,
Barikiwa yeye anayekuja.
Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, na kuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hali yake katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na kukushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakamwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani.
Hili ni fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka,
Kristo atakuja tena.
Hili ni fumbo la imani.
Kristo
alikufa, Kristo alifufuka,
Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lote lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Paul Korkie na wakale wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki duniani katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Maana yeye mwenyewe usiku alipotolewa kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Amina. Amina. Amina. Amina. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Amina. Haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakieni amani ya Kristo.
Mungu wetu ni wa amani.
Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa amani.
Mungu wetu ni wa Kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa upendo.
Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo.
Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo.
Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo.
Kanitoa wapi, kaniweka wapi?
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu.
Mungu wetu ni kanitoa wapi, kaniweka wapi?
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu.
Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa amani.
Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa amani.
Mungu wetu ni wa amani.
Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa amani.
Kanitoa wapi, kaniweka wapi?
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa amani.
Kanitoa wapi, kaniweka wapi?
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka
juu. Mungu wetu ni wa amani. Mwana-Kondoo wa Mungu
unayeondoa dhambi za dunia, tuhurumie, tuhurumie.
Bwana,
Mwana-Kondoo wa Mungu unayeondoa dhambi za dunia, tuhurumie, tuhurumie.
Bwana,
Mwana-Kondoo wa Mungu unayeondoa dhambi za dunia, utujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Kawimbo.
Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake, kweli na damu yake. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake, kweli na damu yake. Alisema Bwana, twaeni wote mleni mwili wangu. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake, kweli na damu yake. Alisema Bwana, twaeni wote mnyweni damu yangu. Damu yake. Nasi twasadiki ni mwili wake kweli na damu yake. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili
With the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kwa mwili wake kweli. Tukifanya hivyo tunatangaza kifo cha Bwana Yesu. Hii ni karamu, uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Kwa hii karamu twashiriki uzima wa Bwana Yesu. Hii ni karamu, uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Huu ni upendo aliotuachia Mkombozi wetu. Hii ni karamu, uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Hapa duniani twaishi na Baba kwa karamu hii. Hii ni karamu, uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Na huko mbinguni tutaishi na Baba milele yote. Hii ni karamu, uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, ndani yangu nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Njooni enyi wenye njaa,
Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amsadikie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kuna matangazo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele milele amina.
I got distracted. Nimeangalia pale, then I lost everything. Tumsifu Yesu Kristo tena.
Milele milele amina.
Yeah, I think kuna chai, sio? Yeah, so after Mass tutaenda room 3, tuende tupate kikombe cha chai and a small snack. Father, asante sana kwa kutuhubiria. I think you guys felt it, right?
Yes.
Because the Father did it especially for you in English, so that you can understand it. So every time you guys come to church, always come prepared, right? Mm-hmm. Yeah, you don't want to come to church and go back home. You want to come here and get filled with the word, right? Yeah. Mm-hmm. That's all. Yeah, so Father, asante sana, nashukuru.
Karibu.
More than likely today the conditions were not as promising kwa sababu baridi ilikuwa mingi na watu wanaogopa baridi. But we hope, yeah. Let's keep on asking others to join us on this service. It's very important. Inatuleta pamoja. And then again, I almost forget, you guys did an amazing job. The youth. Yeah, so clap for yourself. Let's give them a hand. Every single one of them. Yeah, so you guys are taking part in this service, and it's just amazing. So let's keep doing it and tell others about it. You gotta start doing something. Yeah, so anyway, asante sana, Father.
Karibu.
Yeah, and then we're going to take a photo after the service. Ikiisha, Father, to conclude, you can come to the front. Thank you so much.
Tangazo langu ni moja tu. My announcement is only one. I would like to thank those who took the prayers of the faithful. They did a very good job. May God bless you always, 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 always. I was so happy. Tuombe, tusimame. E Mungu, e Bwana, tumeshiba chakula kitamu cha mbinguni. Tunakuomba tujalie tutamani siku zote chakula hicho kinachotupa uzima wa kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Misa imekwisha, twendeni na amani.
Tumshukuru Bwana.
Na wimbo kama
Pamoja na malaika, Mariamu mama yetu, tuimba sifa zote twataka, zipende nyimbo zetu. E Maria, zipokee sifa zako heshima, twakuimba, twakuomba, utuelekee mama. Mazuri ya ulimwengu si kitu mbele yako, hata nyota za uwingu safia mbele yako. E Maria, zipokee sifa zako heshima, twakuimba, twakuomba, utuelekee mama. Bikira usio mfano,